Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Agosti 3, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Klabu ya Azam FC iliyoweka kambi yake katika mji wa El Gouna nchini Misri, leo Jumatano watashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Suez Sporting inayoshiriki ligi ya Second Division ambayo ni ligi ya pili kwa ukubwa nchini Misri. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 12 jioni kwa saa za Misri, sawa na saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huu utakuwa ni wa pili kwa klabu ya Azam FC tangu walipoanza kambi yao ya maandalizi ya msimu mpya huko nchini Misri baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Wadi Degla kwa kichapo cha bao 1-0. Kwingineko, kuelekea siku ya maadhimisho ya Singida Big Day ambayo yatafanyika kesho Alhamis ya Agosti 4 kwenye dimba la Liti mkoani Singida, timu ya Singida Big Stars itacheza mchezo wake wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya Zanaco kutoka Zambia kwenye uwanja huo wa Liti ambao ndio uwanja wa nyumbani wa timu hiyo ya mkoani Singida. Kocha msaidizi wa Singida Big Stars Matias Lule amesema mchezo huo utakuwa ni kipimo sahihi kwao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza rasmi Agosti 17 mwaka huu. Katika maadhimisho hayo, msanii Harmonize Konde Boy atakuwepo kusherehesha siku hiyo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mchezo wa tennis kwa upande wa wanawake huchezwa seti ngapi? Na jibu ni tennis kwa wanawake huchezwa seti 3. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na _Jonijo _Jemain Lila _ na Baba Shisam. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza michezo ya Olympics hufanyika kila baada ya miaka mingapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, bondia Kasim Mbundwike wa Tanzania ameshinda pambano lake dhidi ya bondia Pafio wa Cyprus na kufuzu hatua ya robo fainali ya ngumi za ridhaa katika michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea jijini Birmingham nchini England. Kwa matokeo hayo, sasa Tanzania ina mabondia wawili walioingia robo fainali ya michezo hiyo. Lakini mapema jana mwanariadha wa mbio fupi kwa wanawake Winfrida Makenji aliondolewa mashindanoni baada ya kufanya kosa la kutaka kuondoka kabla ya mlio wa bastola, ambapo katika mashindano makubwa kama haya adhabu yake ni kuondolewa kabisa mchezoni. Winfrida amebakiza mbio moja za mita 200 ambazo atashindana kesho Alhamis. Kwingineko, taarifa kutoka Turin nchini Italia zinasema kiungo wa Juventus raia wa Ufaransa Paul Labile Pogba amekataa kufanyiwa upasuaji kwenye goti lake lililojeruhiwa na baada yake amechagua kufanyiwa matibabu ya kawaida bila kupasuliwa na hivyo kutarajiwa kukaa nje ya dimba kwa wiki 5 kama matibabu yataenda vizuri kama inavyotarajiwa. Pogba amefanya uamuzi huo ili apate nafasi ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia inayotarajiwa kuanza mwezi Novemba mwaka huu, kwani endapo angefanyiwa upasuaji basi angelazimika kukaa nje ya uwanja zaidi ya miezi 4 na hivyo angekosa kushiriki michuano hiyo mikubwa ya soka duniani. Upande wa touchline kuelekea msimu mpya wa EA Radio Fantasy League, leo tunaye mshindi wa msimu uliopita Bwana Mood J.
Na sasa hizi dirisha bado lipo wazi, ligi haijaanza, kwa hiyo lazima uchague kikosi ambacho ni kizuri chenye wachezaji kutoka timu tofauti tofauti ambao wana uwezo wa kukupa points, unaelewa. Kingine lazima uelewe muda sahihi wa kucheza chips, muda sahihi wa kutumia zile wild card, triple captain, free hit, lazima ujue ule muda sahihi wa kucheza kwa sababu zina maximize points zako, zinakupa points nyingi. Yes. Faida kubwa sana ya fantasy ukiachana na prize money ambayo unapewa, faida kwanza una enjoy game. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mpira, una enjoy ule msisimko na unapata test ya kuwa kocha kwa sababu pale una coach squad. Kwa hiyo you feel that pressure inakupa enjoyment, lakini mwisho wa siku kuna zawadi nyingi sana, kuna fedha, kuna vingamuzi, na udhamini wa DStv kuingia hapa ina maana kwamba tunapata zawadi nyingi sana.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.